Mamlaka za nchini Kenya Ijumaa hii zimemkamata mwanasheria anayedaiwa kuwa ni feki aitwaye Brian Mwangi Njagi aliyekuwa akifanya kazi kwa kujitambulisha kama wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya. Njagi anakabiliwa na mashtaka ya kutapeli wateja akijifanya mwanasheria. Chama cha wanasheria nchini Kenya LSK tawi la Nairobi limemnasa wakili huyo kanjanja baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusiana na kazi zake za kitapeli. Kwa mujibu wa LSK, Njagi sio wakili na hana leseni ya kujihusisha na sheria nchini humo. Hata hivyo, kinachowashangaza wengi ni kuwa Njagi ameshatetea kesi 26 mbele ya majaji wa Mahakama Kuu, mahakimu na majaji wa mahakama rufaa, na zote alishinda. Baadhi ya kesi zake zilirushwa kwenye runinga. Hilo limemfanya gavana wa zamani wa Nairobi Mike Sonko adai kuwa anajitolea kumtolea dhamana na atamdhamini akasome. Sonko ameandika kupitia mtandao wa kijamii wa X, "We will bail out this comrade and sponsor him aende KSL kama hana do. This man has been masquerading as an advocate. He never went to any law school and KSL. Achievements: 1. Argued 26 cases before magistrates, high court judges and court of appeal judges. 2. Won all the 26 cases until he was caught today." So ameeleza tu mafanikio ya huyu mwanasheria ambaye ametetea kesi 26 na zote alizishinda licha kwamba hajaenda law school. Pamoja na LSK kudai kuwa Njagi si mwanasheria, akaunti ya ile inayojieleza kuwa ni chama cha wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Kenya KUSO imemtetea kwa kuandika, inasikitisha kuwa LSK imemkana na kujitenga hadharani na Brian Mwenda Njagi aka Mike Ross licha ya kuongeza ustadi kwenye sheria. Feki au sio? KUSO imebaini kuwa inasemekana ni mwanafunzi wa mwaka wa pili Chuka University akisomea criminology. Ni ushahidi wa kweli wa kile upambanaji unamaanisha. Kama shahada au kazi yako haikusaidii, ni muda wa kubadilisha malengo yako. Safi sana Brian. Wamesema wewe si mwanachama wa LSK, basi wewe ni mwanachama wa KUSO na tunatambua maarifa yako ya sheria. Chapa kazi koti bila uoga. Umaskini ni adui aliyezoeleka. Nacho chama cha umoja wa wafanyabiashara nchini Kenya KOTU kimemkingia kifua mwanasheria huyo. Katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli amesema Ijumaa hii kuwa Njagi hapaswi kulaumiwa haraka kwa matendo yake baada ya kubainika. Atwoli amesema ni vyema Njagi akapewa mtihani kutathmini maarifa, ujuzi na uwezo wake kwenye sheria. Amesema kuwa vijana wengi nchini humo wamepata ujuzi kupitia uzoefu, kujifunza wenyewe na kupitia elimu isiyo rasmi, na wanapaswa kuzingatiwa na sio kuadhibiwa. Atwoli pia ameeleza kuwa yupo tayari kusaidia ndoto za Njagi wakati akisubiri kupandishwa kizimbani. Pia Wakenya wengi wameonekana kuwa upande wa Njagi licha ya LSK kuthibitisha kuwa ni tapeli. Chama hicho kimeeleza kwa kina namna ambavyo Brian Mwenda Njagi alifanikiwa kuingia kihalifu kwenye tovuti ya LSK na kubadilisha akaunti ya wakili anayefanana na jina lake, kubadilisha taarifa na kuweka picha yake. LSK imesema Njagi aliiba utambulisho wa mwanasheria aitwaye Brian Mwenda Ntwiga, na hii ni baada ya Brian halisi kubaini kuwa hawezi tena kuingia kwenye mfumo huo. Septemba 28 mwaka huu, baada ya kukiambia kitengo cha ICT, walibaini haraka kuwa taarifa kwenye mfumo, hasa email, siyo ya kwake na hakuweza kuingia kwenye portal ya wanachama. LSK inadai baada ya kuzungumza na Brian Mwenda Ntwiga, alisema kuwa hakuomba cheti cha kufanyia kazi tangu aingizwe kwenye wanachama kwa sababu alikuwa akifanya kazi kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu, kwa hiyo hakukuhitaji kwa wakati huo. Anasema ni hadi Septemba mwaka 2023 alipojaribu kuingia kwenye mfumo ili kuomba cheti ndipo alipobaini hawezi kuingia. Kimedai uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa Njagi alitumia utapeli wa kimataifa wa email unaojulikana kama Business Email Compromise BEC, ambapo aliiba utambulisho wa mtu mwingine. Baada ya kuingia kwenye poto, alibadilisha picha yake na kuomba alipie cheti chake cha kufanyia kazi, yani practicing certificate. LSK inadai maombi yake hata hivyo hayakufanyiwa kazi sababu alitakiwa kuwasilisha nyaraka kikiwemo cheti cha kampuni, yani Certificate of Business Incorporation. Mtu anayepatikana na hatia ya kujifanya mwanasheria anaweza kupigwa faini isiyozidi shilingi 100,000 ya Kenya au kifungo kisichozidi miaka 2 au vyote kwa pamoja.
Your name before you are.
Your Honor, my name is Brian Mwenda.
Sorry?
Brian Mwenda. I'm on record.
Yes, I put your name. I just want you to remind your name because there are so many names that are written down.
I would like to bring the court to the attention Of the affidavit, the supporting affidavit of CIP Kemboi Rob. And I go straight to number 4. To number 4, it indicates paragraph 4.
Paragraph.
He says that on the 20th of July 2023, the three accused persons were arrested at Kiserian. I would like to correct, I would like to indicate to have the court note that that is incorrect. Our clients were arrested on 19th. So this...
Your Honor, sorry to interject. Oh.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.